Na mtazamaji, karibu tuangazie michezo na burudani, na nimpishe Godlisten Kitomari akujuze. Godlisten, sina shaka mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mashindano ya wabunge yamefikia wapi?
Nadhani timu ya wabunge kutoka Uganda inakaribia kutoa ubingwa kwa sababu naona imejiweka vizuri katika michezo iliyopita.
Karibu.
Asante sana. Habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV, karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Godlisten Kitomari. Hatima ya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Donald Ngoma kuendelea kubaki klabuni hapo itajulikana rasmi baada ya kamati ya utendaji kujadili taarifa yake ya matibabu. Mwanamichezo wetu Michael Noeli ana taarifa zaidi.
Mchezaji huyu mwenye magoli mawili katika mechi za ligi kuu msimu huu amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu na hivi karibuni aliripotiwa kutimkia nchini kwao bila ruhusa. Aidha, Ngoma inadaiwa aliitwa katika kikosi cha timu yake ya taifa kabla ya kujitoa katika mashindano ya CECAFA yanayoendelea nchini Kenya kama mchezaji huru, huku akiwa bado na mkataba miaka 2 na klabu ya Yanga. Hata hivyo, baada ya kurejea alikabidhi taarifa ya matibabu kutoka kwa daktari wa nchini humo, huku akieleza ndiyo sababu ya yeye kwenda Zimbabwe.
Ambacho kipo ofisini mpaka sasa ni kwamba Donald Ngoma alikuwa hayupo, alikuwa Zimbabwe, lakini alirejea, na aliporejea alikuja na ripoti ambayo kutoka kwa daktari ambaye alikuwa anamtibu huko Zimbabwe. Ripoti ile ambayo imefikishwa kwa mwalimu pamoja na kamati ya usajili pamoja na kamati ya utendaji. Kwa hiyo watapokuwa wamekaa kamati ya utendaji, usajili pamoja na mwalimu na mchezaji, then ndio watatoa ripoti yote kuhusu mchezaji, kwa sababu ndicho ambacho tunakisubiriwa. Lakini hatuna comment yoyote juu ya kwamba ataachwa, atafanya nini. Tunachojua kwamba Donald Ngoma bado ni mchezaji wa Yanga, na mkumbuke Tunisuntu alisaini mkataba wa miaka 2, kwa hiyo bado ni mchezaji wa Yanga na ndio maana yuko amerejea kutoka alipokuwa yupo Yanga.
Kamati hiyo ya utendaji mbali na kumjadili mchezaji huyo, pia itajadili mapendekezo ya kocha mkuu wa kikosi hicho George Lwandamina juu ya zoezi la usajili. Michael Noeli, Star TV, Dar es Salaam.
Mambo ya usajili hayo. Na timu ya bunge la Uganda inakaribia kutoa ubingwa wa soka katika michuano ya wabunge kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayoendelea kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutokana na kukusanya pointi nyingi kuliko timu nyingine. Ramadhani Mvungi anayo taarifa zaidi.
Bunge la Uganda limefikisha alama 9 na kuvuna magoli 12 kwenye michezo yake mitatu baada ya hapo jana kuwatandika wenzao bunge la Tanzania kwa magoli 2-1 katika mtanange uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Sisi tunachosema ni kwamba thamani ya watazamaji na wanaokuja kuona mchezo huu sio nani anashinda, lakini pia nani anaburudisha zaidi, kwa sababu mchezo ni furaha. Na ndio tunachokifanya sisi timu ya Bunge Tanzania Football. Kama mnavyoona, unapigwa mpira wa kiwango sio cha mabunge. Nadhani mnaona ni soka la kisasa sana. Sisi watu tunajilinganisha na timu ya Barcelona, na ndio kazi inayofanyika hapa.
Mechi nyingine iliyomalizika usiku wa jana ilishuhudiwa bunge la Burundi likiwatotesha wakilishi wenzao Kenya kwa goli 3-1. Katika netball, bunge la Uganda wameshinda magoli 34 dhidi ya 23 ya bunge la Afrika Mashariki. Kwingineko kwenye mchezo wa volleyball, ushindi wa bunge la Kenya wa pointi 3-0 dhidi ya Uganda umewahakikishia nafasi nzuri ya kujinyakulia medali ya dhahabu baada ya kujikusanyia pointi 6, wakifuatiwa na bunge la Tanzania wenye pointi 3, huku timu zote zikiwa zimeshashuka uwanjani mara mbili.
Na kusudi wa kupata ushindi ni kwa sababu tuliweza kufanya mazoezi tukiwa kule nyumbani, na wachezaji wangu pia wakawa wako na ile hali ya kuweza kuona kwamba kama mabingwa wa mwaka uliopita tuweze kutetea kombe hili hapa Dar es Salaam.
Jumapili ya Desemba 10 ndiyo itakuwa mwisho wa mashindano hayo kwa mwaka huu na kitendawili kuteguliwa ili kufahamu nani amevuna nini kwenye mashindano hayo ya 8 ya mabunge kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhan Mvungi, Star TV, Dar es Salaam.
Masuala ya michezo kujiweka vizuri katika afya. Na katika habari za michezo za kimataifa kubwa zaidi, rais wa Real Madrid Perez amesema kwamba Neymar lazima atue pale Santiago Bernabeu. Kubwa, Abdalla Trata ndio anatujuza yote.
Saa chache baada ya mchezaji Cristiano Ronaldo kutoa tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya tano, rais wa Real Madrid ya Hispania Florentino Perez amesema klabu yake itakuwa na kazi rahisi ya kuendelea kutoa tuzo hiyo iwapo itamsajili Neymar Jr kutoka PSG ya Ufaransa. Perez amesema Neymar aliigharimu PSG kitita cha euro milioni 222 kumng'oa kutoka FC Barcelona Hispania. Anaona nafasi kubwa ya kunyakua tuzo ya Ballon d'Or miaka ijayo na kubainisha kuwa jambo hilo litakuwa jepesi iwapo atatua Santiago Bernabeu. Perez aliyejizolea sifa ya kuwa rais mwenye tabia kusajili wachezaji wenye majina makubwa amesema kuwa Madrid ni rahisi kushinda Ballon d'Or kwa vile klabu hiyo inamfanya mchezaji yoyote kuwa mchezaji mkubwa. Amesema kwa sasa hakuna siri tena, klabu hiyo inataka kumsajili Neymar na hilo likiwa ni moja ya malengo yao makubwa msimu ujao. Wakati timu ya FC Barcelona ikiweka nadhiri ya kupandisha dau hadi paundi milioni 128 kuipata saini ya kiungo mchezeshaji Philippe Coutinho kutoka Liverpool ya England, kocha wa klabu hiyo ya Anfield Jurgen Klopp amesema hakuna sababu ya kumpoteza Coutinho katika msimu wa dirisha dogo la usajili. Klopp aliyewaambia wamiliki wa klabu hiyo kuwa ataweza kuondoka iwapo watapokea fedha za kumuuza Coutinho, amesema hakuna mtu aliyekwenda kwake na kumwambia Coutinho ataondoka Januari na kwamba yeye ndiyo mtu wa mwisho juu ya suala hilo. Amesema yupo Liverpool kujaribu kiasi cha uwezo wake kutengeneza timu na kuwapa furaha mashabiki na sio vinginevyo. Kwa upande wake, Philippe Coutinho aliyesaini mkataba wa miaka 5 utakaomfanya awepo Anfield hadi mwaka 2022 amesema haelewi nini kitajiri siku za usoni kwa vile Liverpool imekataa ofa tatu za kumruhusu kwenda Nou Camp. Daktari wa zamani wa timu ya taifa Marekani ya mchezo wa gymnastics Larry Nassar amehukumiwa kwenda jela kwa miaka 60 baada ya kukutwa na hatia ya makosa matatu ya unyanyasaji kingono na kuweka picha chafu kwenye kompyuta yake za watoto aliofanya nao ngono. Akisomewa makosa yake na mwendesha mashitaka, Nassar amekubali tuhuma zinazomkabili baada ya uchunguzi uliofanyika kumkuta akiwa na picha 37,000 kwenye kompyuta yake zikionyesha unyanyasaji wa kingono aliyofanya mwaka 2016 akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 6. Jaji wa wilaya Janet Neff wa mahakama ya Michigan amemhukumu Nassar kwenda jela kwa miaka 20 kwa kila kosa. Hivyo daktari huyo mwenye miaka 54 sasa atatumikia jela miaka 60. Jumla ya wanawake 130 akiwemo bingwa wa medali ya dhahabu ya Olimpiki ya mchezo wa gymnastics Michael Malone walifungua mashitaka dhidi ya Nassar kwa kuwanyanyasa kingono. Kila kazi ina miiko yake. Kuwa huru kwa kuvaa kitu unachokimudu. Kurudia kujifunza ulichojifunza awali lakini ukashindwa kukijua sio ushamba.
Viatu vya mwendo kasi ndio hivyo. Na baada ya kuchukua tuzo ya tano jana, Cristiano Ronaldo amekuwa sawa na Messi, na alichokisema yeye Cristiano Ronaldo kwamba anaongeza tuzo mbili ili afikishe tuzo 7 na watoto 7 ili ile namba yake 7 iweze kutimia, akiwa na tuzo 7, watoto 7. Na Ujerumani ndio wanaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi zaidi, wanafuatia Uholanzi na Ureno wana tuzo 7 7, na klabu zinazoongoza kwa kuchukua tuzo nyingi za mchezaji bora wa dunia ni Barcelona ana tuzo 11, Real Madrid ana tuzo 10, Juventus ana tuzo 8. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Star TV. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 4:30 usiku. Kwa niaba ya mwenzangu Leonard Mapuli, Mwajuma Abduli, mimi ni Golise Nikitomari. Ni weekend njema na Ya Manchester Derby Jumapili saa 1:30 usiku. Usiku mwema na weekend njema.